Tumeona pia kwenye mapendekezo yamekuja hapa kuongeza shilingi 100 kwenye mafuta ya petroli na diesel. Hili wazo mimi binafsi sikubaliani nalo. Sikubaliani nalo kwa sababu kwanza ukiangalia kwenye mafuta peke yake kuna kodi kama 22. Kuna kodi ya wafage, kuna Railway Development Levy 1.5% ya CIF, kuna Customs Processing Fee, kuna Weight and Measure, kuna TBS, kuna TASAC, kuna EWURA, wako wengi, ziko kodi 22. Lakini bado pia kwenye kodi 22 tuna kodi kiasi cha shilingi 413 tunaita fuel levy. Hii 413 tayari kodi ya barabara hii humu ndani. Ukiangalia kuna 186 kwa ajili ya TANROADS, kuna shilingi 177 kwa ajili ya TARURA, kuna shilingi 50 kwa ajili ya maji. Kwa hiyo unaona kabisa barabara zimezingatiwa, TANROADS wamo humu, TARURA wamo humu na maji pia yamo. Kuongeza shilingi 100 nyingine ni kuongeza mzigo kwa mwananchi, kumuongezea mzigo Mtanzania. Na kibaya zaidi, unapoongeza shilingi 100, mfanyabiashara hana shida, yeye anaongeza ule mzigo alafu anampelekea mwananchi. Daladala zitataka kupanda bei, mabasi yatataka kupandisha bei na gharama nyingine zitaongezeka kwa sababu pia itakuwa inagusa uzalishaji. Ni ushauri wangu ni kwamba tutafute eneo jingine, lakini eneo hili ambalo linakwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja, kama serikali tuliangalie vizuri zaidi, na hasa ukizingatia kwamba tuna changamoto pia kwenye dola yetu haijawa stable sana. Ukiangalia mwaka 2018 dola yetu dola moja ilikuwa ni sawasawa na shilingi 2276 kwa wastani. Leo dola moja ni sawasawa na shilingi 2398. Maana yake nini? Mafuta duniani yanauzwa kwa dola, na kama anauza kwa dola, anapokuja Tanzania tukia kwa shilingi peke yake kuna ongezeko hapa kama la shilingi 122. Unaona kabisa mzigo wote huu unaokuja anaobeba ni Mtanzania. Ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha tuongeze ubunifu zaidi kwenye vyanzo, lakini sio vile ambavyo vinakwenda kumuumiza mwananchi na Mtanzania wa kawaida. Hili ni sambamba pia na kwenye upande wa kupanda kwa bei ya saruji, na yenyewe ni vile vile. Nataka Watanzania wawe na maisha mazuri, tunataka tuondoe nyumba za tembe, lakini mwisho wa siku gharama za ujenzi unaziongeza. Ukiongeza gharama ya simenti, manake umeongeza gharama za ujenzi, manake umemnyima uwezo Mtanzania wa kuweza kununua simenti nyingi zaidi aweze kujenga nyumba nzuri zaidi. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba na hili lenyewe kwa sababu linamgusa mwananchi moja kwa moja, serikali ikalitafakari na ikatafute ubunifu mwingine kwenye upande wa kodi, lakini si huu ambao unakwenda moja kwa moja kwa mwananchi.